Member for Migori.
Nakushukuru Bwana Spika kwa kunipa nafasi hii. Sisi kama Waislamu kawaida tumejitayarisha kufa. Tunajua kufa ni haki na ni haki ambayo mtu hawezi akachelewesha wala akabadilisha. Lakini tuna huzuni kama watu wa kutoka Nyanza. Huyo alikuwa kijana wetu na tulipeana kwa nchi na amekufa na tumekubali amekufa. Ila nashangaa, manake kila mtu anapoongea hapa analaumu ndege ya kuwa ilikuwa na itilafu. Mumejuaje ndege hili lilikuwa na itilafu? Mimi nauliza kama Mkenya, na naomba muwe na utulivu kwa sababu tunachangia kitu cha maana sana, ni kifo cha mtu ambaye ni wa maana sana. Lakini tunaomba mupatie wao wanaofanya uchunguzi nafasi nzuri wa kutuambia nini iliua jenerali. Kama mnajua ndege ilikuwa na itilafu, basi uchukueni lawama kwa sababu inaonekana tayari mnajua nini kilitendeka. Zaidi, naomba serikali ipeane kwa wale familia waambiwe pole, hasa kwa General Ogolla ambaye amelaumiwa kisiasa. Hatutakuwa tunafanya utani tukisema hapa tunamhurumia kifo chake na familia na huku tunamlaumu kisiasa, ila hakukuwa mtu ambaye alikuwa anafanya siasa. Kama wana Kenya, tafadhali tupatie family nafasi ya kuomboleza, na Wakenya waliokuwa wanampenda waomboleze, na tuache serikali na wale ambao wanafanya uchunguzi wafanye uchunguzi, tupate kujua kina kile kilimuua. Kama ni accident, tujue ni accident aina gani, ilifanyikaje, kwa sababu gani, utilafu ulikuwa wapi. Lakini tusipeane suluhisho kabla hata hatujajua nini kilifanyika. Nashukuru, naomba Mwenyezi Mungu.
Raso.